Continue to pray.
Kuna financial breakthrough inakuja. Hata uliota ukihesabu pesa. Ha?
Amen.
Uliota unahesabu pesa, it's coming.
Amen.
Money has been released.
Amen. Majina yangu naitwa Doris, nimetoka Mlolongo. Aliniambia pesa yangu imeachiliwa, ile pesa nimeombea, na akaniambia tena anaona pia kwa ndoto niliota nikihesabu pesa.
Hey!
Continue to pray.
Kuna financial breakthrough inakuja. Hata uliota ukihesabu pesa. Ha?
Amen.
Uliota unahesabu pesa, it's coming.
Amen.
Money has been released.
Amen. Ya, ni kweli kuna wakati niliota nikihesabu pesa mingi, na hiyo pesa nilipata kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye alinipatia pesa mingi. Akishika kwa mkono haikukaa mingi, pesa mingi, lakini wakati nilianza kuzihesabu, nilihesabu, nikahesabu mpaka nikachoka. Yes. Ya, nimekuwa na changamoto ya kifedha na imekuwa ombi langu ya kwamba Mungu afungue njia za kifedha. Na akifungua njia za kifedha, kitu ya kwanza nataka kupatia Mungu first priority, nataka nijenge nyumba ya Mungu. Ni kwa muda, lakini naaminia Mungu jinsi amesema itafanyika. Mimi ni nail technician, natengenezanga watu makucha. Imekuwa ngumu sana, sometimes nang'ang'ana kupata pesa ya rent. Imekuwa tu na struggles, lakini naamini kutakuwa na mabadiliko kwa jina la Yesu. Ni kazi yangu ya kujiajiri. Ina depend, kuna wakati mwingine napata pesa mzuri, wakati mwingine inakuwa chini kidogo. Vile amesema nimeota nikihesabu ndoto, nimeambiwa hata na family members wameota nikihesabu pesa nyingi. Ndio, nimeota mimi mwenyewe nikihesabu pesa. Naweza sema labda si mara moja. Wakati nimeota ndoto kama hiyo, unapata hata hiyo siku kwa kazi niko na financial breakthrough. Hata siwezi jua nilihesabu kiwango gani, sababu nilihesabu nikachoka, nikahesabu nikachoka kuhesabu pesa. Mimi naamini tu, nangojea tu siku ya kuja kutoa ushuhuda venye Mungu ametenda. Wakati wowote mtumishi wa Mungu amekupatia neno la unabii, lako tu ni kuamini, sababu si yeye amesema, bali ni Mungu tu amemtumia kufikisha ujumbe.